Maadili ya TFF. Kulia kwangu yuko mwenyekiti wa kamati ya maadili Hamidu Mbwezeleni, lakini kushoto kwangu yupo mkurugenzi msaidizi wa idara ya sheria na wanachama ya TFF Herman Kidifu, na kwa idhini niliyopewa na kamati ya maadili nitasoma kile ambacho kimetoka kwenye kamati ya maadili. Kama kutakuwa na maswali baadaye, basi mwenyekiti wa kamati yuko hapa ili kuweza kujibu kila kile ambacho kinatakiwa kujibiwa. Kamati ya maadili ambayo ilikutana jana Machi 14 kupitia shauri linalomuhusu ndugu Michael Richard Wambura, makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambaye anashtakiwa na sekretariat ya TFF kwa makosa matatu ya kimaadili. Tuhuma zilizowasilishwa. Sekretariat ya TFF iliwasilisha mbele ya kamati mashtaka matatu ambayo ni kupokea ama kuchukua fedha za shirikisho yani TFF za malipo ambayo hayakuwa halali, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. La pili, kosa lake ilikuwa ni kugushi barua ya kuelekeza alipwe malipo ya kampuni ya Jex System Limited huku akijua malipo hayo sio halali, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7 cha maadili ya TFF toleo la 2013. Lakini shtaka la tatu lilikuwa ni kufanya vitendo vinavyoshusha hadhi ya shirikisho, ikiwa ni kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya TFF kama ilivyorekebishwa mwaka 2015. Maelezo ya kosa. Ndugu Michael Richard Wambura alichukua fedha isivyo halali kwa kugushi barua ya kampuni ya Jex System Limited ya kujipa mamlaka ya kulipwa kwa kula njama na waliokuwa viongozi wakuu wa TFF, rais na katibu mkuu waliopita. Kitendo hiki ni kuvunja maadili na kushusha hadhi ya taasisi ya TFF. Shauri namna lilivyoendeshwa. Ndugu Wambura alipelekewa wito wa kufika mbele ya kamati ambayo ndio hiyo imekutana jana Machi 14 ili awasilishe utetezi kuhusu tuhuma zinazomkabili. Ndugu Wambura alipewa hiari ya kutoa utetezi huo kwa mdomo, kutuma kwa maandishi, kuleta mashahidi au kutuma mwakilishi kama kifungu cha 58 cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013 kinavyoelekeza. Ndugu Wambura alimtuma mwakilishi wake wakili Emmanuel Muga aliyefika na kuthibitisha kuwa ametumwa na mteja wake ndugu Michael Richard Wambura kuwasilisha utetezi mbele ya kamati. Baada ya kuelezwa mashtaka yanayomkabili mteja wake, wakili Muga aliiomba kamati kuwa mteja wake anaomba kupewa muda wa kupitia shauri hilo ili aandae utetezi, vielelezo na mashahidi. Mara baada ya kutoa ombi hilo, kamati ilimruhusu asubiri ili ipitie kabla ya kufanya uamuzi. Na baada ya majadiliano, wajumbe walikubaliana kuwa swala hilo si geni kwa ndugu Wambura, hivyo sio kweli kuwa hana ufahamu nalo. Pia moja ya vielelezo vilivyowasilishwa mbele ya kamati ni utetezi wa maandishi wa ndugu Wambura kuhusiana na suala hilo ulioandikwa tarehe 4 mwezi wa 12 2017. Hivyo kamati ilijiridhisha kuwa ndugu Wambura anao ufahamu wa kutosha wa swala hilo na alikuwa na uwezo wa kufika mbele ya kamati ili kutoa maelezo ya ziada. Kamati ilimjulisha wakili Muga kuhusiana na uamuzi huo na kumtaka aanze kujikita katika kujibu mashtaka yaliyowasilishwa mbele yake. Hata hivyo, wakili Muga hakutaka kufanya hivyo na badala yake aliomba apewe muda zaidi wa kuandaa utetezi, vielelezo na mashahidi. Kamati ilimkumbusha wakili Muga kuwa wito wake ulijieleza vizuri, hivyo ilikuwa ni wajibu wake kumshauri mteja wake ipasavyo na kumsaidia katika kujibu mashtaka yaliyofikishwa mbele yake. Baada ya maelezo hayo, kamati ilimuuliza wakili Muga kama yuko tayari kuendelea na shauri au vinginevyo, na yeye akaridhia kuwa shauri iendelee. Baada ya makubaliano hayo, wakili Muga alipewa nafasi ya kujibu mashtaka matatu yanayomkabili mteja wake. Shtaka la kwanza ambalo lilikuwa ni kupokea ama kuchukua fedha za shirikisho yani TFF za malipo ambayo hayakuwa halali, ikiwa ni kinyume cha kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013.
Ambako Secretariat iliwasilisha ushahidi unaoonyesha kuwa ndugu Michael Richard Wambura alipokea malipo kutoka Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania FAT na baadaye TFF, ikiwa ni marejesho ya mkopo ambao FAT ilikopeshwa dola za Kimarekani 30,000 kutoka kampuni ya Jex System Limited kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa michuano ya kombe la Challenge mwaka 2002. Mkataba wa deni hilo ulisainiwa na ndugu Wambura akiwa katibu mkuu wa FAT. Hata hivyo, kamati haikupata nyaraka wala kumbukumbu zozote zile zinazoonyesha kuwa ndugu Wambura alipata idhini ya kukopa kiasi hicho cha fedha kutoka katika kamati ya utendaji ya FAT wakati huo. Vile vile kamati haikuona uthibitisho wa kiasi hicho kupokelewa kwenye akaunti za FAT zaidi ya mkataba ambao ulisainiwa na ndugu Wambura peke yake bila ya kuwa na shahidi mwingine kutoka FAT, kinyume na taratibu za kawaida za mikataba. Vile vile kamati imeshangaa ni taratibu gani zilitumika kwa taasisi kama FAT wakati huo kuchukua mkopo mkubwa kama huo kwenye kampuni hiyo badala ya taasisi za kifedha kama vile benki ambazo ndizo zinazojishughulisha na masuala hayo. Secretariat iliwasilisha ushahidi unaoonyesha kuwa ndugu Wambura kwa nyakati tofauti alipokea jumla ya shilingi milioni 84 kutoka FAT na baadaye TFF kama marejesho ya mkopo kwa niaba ya kampuni ya Jex System Limited. Hata hivyo, kamati haikupata uthibitisho wa kisheria kutoka kampuni ya Jex System Limited unaomuidhinisha Bwana Wambura kupokea malipo ya mkopo huo kwa niaba yake zaidi ya barua yenye kumbukumbu namba JKC mkwaju CONT mkwaju TFF mkwaju 2014 ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2014 kutoka kwa kampuni hiyo. Hata hivyo, barua hiyo licha ya kuandikwa miaka 10 baada ya Bwana Wambura kuchukua nusu ya mkopo huo haikuwahi kupokelewa TFF na wala haikidhi matakwa ya kisheria ambayo ni kuwa na power of attorney iliyosajiliwa na msajili wa hati na nyaraka. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa na Secretariat, malipo ya mkopo huo yalifanyika kwa awamu, ambako mara ya kwanza ndugu Wambura alilipwa dola 15,000 alizopokea tarehe 29 mwezi wa 4 2004. Hata hivyo, kamati ilibaini mapungufu katika fomu hiyo, kwani maombi ya kulipwa fedha hiyo yalitolewa na ndugu Wambura na kuidhinishwa na yeye mwenyewe kinyume na taratibu za fedha. Malipo hayo ya mkopo hayakufanyika kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa ndugu Leodegar Chilla Tenga mpaka alipoondoka madarakani na kuingia uongozi mpya chini ya ndugu Jamal Malinzi ndipo yalipoanza kufanyika tena. Kamati inapata mashaka juu ya uhalali wa deni na malipo hayo, kwani hakukuwa na madai wala malalamiko yoyote yaliyowasilishwa kudai au kukumbushia deni hilo kwa kipindi chote hicho. Katika hali ya kawaida, sio rahisi kulipa deni hilo bila kujiridhisha uhalali wake. Shtaka la pili ambalo ni la kugushi barua ya kuelekeza alipwe malipo ya kampuni ya Jex System Limited huku akijua malipo hayo sio halali, ikiwa ni kinyume cha kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Secretariat iliwasilisha nakala ya barua ya tarehe 21 mwezi wa 6 2016 kutoka kwa Bibi Irene W Maganga ambaye ni mke wa mmiliki wa kampuni ya Jex System Limited marehemu Enoch Maganga na mmoja wa wasimamizi wa mirathi ya marehemu walioteuliwa na Mahakama Kuu Dar es Salaam. Barua hiyo inakanusha kuwa kampuni hiyo haikuwahi kupokea malipo yoyote ya deni hilo. Hii inaonyesha kuwa ndugu Wambura hakuwahi kupewa mamlaka ya kupokea fedha hizo na pia hakuwahi kuziwasilisha kwa wamiliki wa kampuni hiyo fedha alizopokea kutoka FAT na TFF. Kwa msingi huo, hata uhalali wa barua yenye kumbukumbu namba JKC mkwaju CONT mkwaju TFF mkwaju 2014 ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2014 kutoka kwa kampuni hiyo aliyoiwasilisha kuonyesha kuwa ameidhinishwa kupokea malipo hayo unatia shaka. Ndugu Wambura hajawahi kukanusha maelezo yaliyomo kwenye barua hiyo licha ya kupewa nafasi akiwa makamu wa rais wa TFF. Shtaka la tatu, kufanya vitendo vinavyoshusha hadhi ya shirikisho ikiwa ni kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba ya TFF iliyorekebishwa mwaka 2015. Kamati imejiridhisha bila shaka Ya kwamba vitendo vya ndugu Wambura vinashusha hadhi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kitendo cha ndugu Wambura kuingiza FAT na baadaye TFF katika mkopo wa dola 30,000 bila kufuata taratibu zozote ni ukiukwaji mkubwa wa maadili. Vile vile kitendo hicho kimelipaka matope shirikisho mbele ya umma, kwani mambo aliyoyafanya hayaakisi ukubwa na umuhimu wa taasisi hiyo. Kwa nafasi yake ya makamu wa rais, ndugu Wambura ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango, hivyo vitendo hivyo haviendani na hadhi na majukumu ya nafasi yake. Baada ya hapo ikafuata hukumu. Kosa la kwanza, 73 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013, ndugu Michael Wambura amefanya kosa la kifisadi ambalo adhabu zake ni A moja ndogo, fine isiyopungua shilingi milioni 10. 2, kifungo cha kutojihusisha na mpira wa miguu kwa miaka isiyopungua 5. C, kama swala ni zito na limekuwa likijirudia rudia, kifungo cha kutojihusisha na mpira wa miguu maisha. Kosa la pili, kwa kosa la kugushi kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013 kinatoa adhabu ya kifungo cha kutojihusisha na mpira wa miguu kwa miaka isiyopungua 5. Kosa la tatu, kwa kosa la kushusha hadhi ya shirikisho ni kwenda kinyume na katiba ya TFF iliyorekebishwa mwaka 2015. Hili ni kosa la kimaadili ambalo adhabu zake zinaenda sambamba na adhabu nyingine zinazotolewa na kanuni ya maadili ya TFF toleo la 2013. Baada ya kupitia shauri hili na kuridhika pasipo na shaka kuwa ndugu Michael Richard Wambura ametenda makosa hayo yote, kamati imemfungia ndugu Michael Richard Wambura kifungo cha kutojihusisha na mpira wa miguu maisha. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia uzito wa kosa lake kwa mujibu wa kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha C cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013.